Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo tuna topic inasema, ukimuuliza Mungu katika safari yako ya kutafuta ndoa, ni mwanaume ni mwanamke, lakini Mungu majibu yake yakawa ni tofauti juu ya mchumba fulani ambaye ulikuwa unamhitaji, ufanye nini? Kumbuka safari ya ndoa ni safari ya milele. Kumbuka safari ya ndoa si jambo la siku moja. Kumbuka safari ya ndoa ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha ya milele au maumivu ya milele. Lakini pia kumbuka safari ya ndoa ni maagano yanayotakiwa yaongozwe na Mungu kama jinsi Mungu alivyomletea Adam mwanamke. Sasa kuna vitu lazima ujue. Maandiko yanasema na mme ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, wataungana, watakuwa kitu kimoja, si wawili tena. Lakini pia maandiko yanasema apataye mke apate kitu chema, apate kibali mbele za Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Sasa kwenye safari ya kutengeneza kile kitu cha baraka, agano la baraka, Mungu ni lazima ahusike kwenye ile safari, kwa sababu ni safari ambayo inaweza kuwa ya baraka au ya laana. Sasa unapogundua Mungu amekuonya kwa njia ya ndoto, maono, sauti, unabii au namna yoyote juu ya mahusiano fulani ya ndoa si sahihi, fanya haya haraka. Cha kwanza, kata mawasiliano. Cha kwanza unaweza kumwambia, lakini kumwambia inaweza kuleta changamoto, inaweza kumuumiza mtu. Lakini pia unaweza kumwambia kama unahisi mlikuwa vizuri, lakini huwezi ukajitoa kwa rahisi. Unaweza kumwambia kwamba hichi kitu Mungu amekikataa kwa sababu 1, 2, 3. Hiyo ni option ambayo si ya lazima sana. Lakini option kubwa na ya lazima, cha kwanza unapunguza au unakata. Kwanza ni kukata mawasiliano, kwa sababu alichokikataa Mungu, wewe mwanadamu usikihesabu cha thamani. Si kusema si wa thamani, ila kwa watu wengine anaweza kuwa wa thamani, lakini Mungu anaangalia wito, anaangalia kusudi. Mungu anawaunganisha watu kulingana na wito, kusudi, lakini kuweza kusaidiana. Huyu kwenye udhaifu huu anaweza kumbeba huyu, huyu akiwa hivi anaweza kumbeba huyu. Si wote unakuta Mungu amewakutanisha wote wakiwa na sifa moja, kwa sababu wanadamu wanatofautiana. Cha pili, hakikisha unapotea. Kwenye kupotea unaweza kufanya nini? Ni usiruhusu tena mazungumzo na yule mtu, lakini pia rudi magotini utubu na usikubali kuzini na yule mtu. Lakini pia lazima ujue uchumba sio ndoa na sio agano bado. Kitu kikiwa bado kwenye uchumba sio agano bado. Unaweza kuzungumza, unaweza kukubaliana, unaweza kutokukubaliana. Kikubwa ambacho unatakiwa kukizingatia kwenye uchumba ni kutozini, kwa sababu unapozini unaondoa baraka ya Mungu, lakini unatengeneza mazingira ya kufunga baraka zako na laana. Maisha na safari yako, unaelekea wapi? Unafanya nini? Umejiandaaje? Maisha na safari yako hapa duniani, je, Mungu anasema nini juu ya hatima yako, juu ya uchumba na ndoa? Je, unamuuliza Mungu au unaenda kichwa kichwa? Safari yako ipo kiroho au kimwili? Usipoenenda kiroho, utatimiza tamaa za mwili na maumivu yatakuwa makubwa kwenye maisha yako baadaye. Leo msihi Mungu azidi kukuongoza, Roho Mtakatifu akupe ishara, na hapo ndipo safari yako itathibitika. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for